Bwana Yesu asifiwe. Apostle Levi 001. Nataka kuzungumza kuhusu kipindi fulani na drama ambazo zinaendelea ambazo ni za ODM. Ningependa kujulisha watu kwamba na musave video hii. Niliwaambia ODM itakuja kukatanishwa na serikali, mkanitukana vile mlinitukana. Kile nilisema kimefanyika. Sasa munisikilize wafuasi wa ODM. Niliwaambia ODM ambayo iko na maono iliyokuwa na baba ni ODM ambayo inaongozwa na Sifuna ambayo inaitwa Linda Mwananchi. Na ukitaka kujua hiyo ndio iko na maono ya baba, umeangalia hawa Linda Mwananchi wakienda mahali popote wanatumiwa goons, wanasumbuliwa na polisi na serikali. Vile ambavyo Gachagua anasumbuliwa na serikali, ndivyo ambavyo Linda Mwananchi inasumbuliwa na serikali. Na ODM inayoongozwa na Oburu inafurahia, haijawahi ongea hilo jambo. Haijawahi ongea iseme ya kwamba serikali kama tuko broad based government hamstahili kusukuma Sifuna, hamstahili kupiga hawa watu. In fact, ODM hii inaongozwa na baba inafurahia sana wakati ambapo Linda Mwananchi wanapigwa tear gas, kwa sababu wale watu ni visionless, hawana lolote. Wale ndio Ruto wanastahili kusema hawana mbele wala nyuma, maana hawajielewi. Niliwaambia kwamba Ruto atawaita, atafanya divide and rule, na ndivyo amefanya. Munawezaje kujigamba kwamba nyinyi ndiyo chama kikubwa katika nchi yetu ya Kenya, na juzi mumeitwa kwa State House kuenda kupangiwa vile ambavyo mtafanyiwa? Ukienda kwa mtu, hata ukiwa wewe ni mkali kiasi gani, ukienda kwa boma ya mtu uwezi ukatoa makucha yako wala ukali wako. Mlipokubali kwenda State House, Ruto alijua kwamba nyinyi ni watu wa kutupiwa mahindi na kukula kula kama vile kuku hutupiwa. Mlipoenenda kule, hakuna kitu mnaweza kuongea kwa sababu huko ni ikulu, that is State House. Na mwenye mnaongea naye amuongei na yeye hivyo tu, is not an ordinary man. Yeye ndio commander in chief. Kwa hivyo kile ambacho atakisema, atakisema mtakifuata. Sasa ilifika wapi kwamba ODM mnapangiwa mambo yenyu? What happened to the vision you had? Mlikuwa na maono makubwa sana, mkuliendaje? Kile ambacho najaribu kusema ni hivi ya kwamba ODM you are finished. Hii ya baba ya mtu ambaye anaitwa Oburu hako hakuna kitu, na asilimia 99, na mumark this video, save it, hamutarudi kwenye vyeo vyenyu, hamutarudi, hamutachaguliwa tena. By the way, kuna mahali mtaenda hata mkisema sijui nini, mtapigwa na mawe, mtafurushwa na wafuasi huko, maana washagundua kwamba nyinyi ni watu ambao mumenunuliwa. And Ruto is very happy because he have divided you, na amejua kwamba hamuna maono. Na wacheni niwaambie kitu kimoja, Ruto atasimamisha kila mtu, atasimamisha mtu huko kwenyu. Hizo kamiti ambazo zimetengenezwa za kuwapumbaza grassroots, whatever kampeni zinaendelea huko katika kwenye mnasema ya kwamba hamtaki zoning, tayari UDA imeanza kuchagua watu wake watakaokuwa huko. Unanielewa mtu wangu? Sasa nyinyi hamuna lolote na mushaenda. Watu ambao wako na maono na ambao watawashinda peupe kimachomacho ni watu wa Linda Mwananchi, kwa sababu they resonate, the wananchi are resonating, they resonating with what Sifuna and Linda Mwananchi is saying, and Linda Mwananchi is listening to the ground na ina resonate na vile ambavyo watu wanataka. Vile ambavyo kitu ambacho mtajua ni hiki, vile ambavyo the same government ilisema Gachagua atasahaulika within 1 month ama 2 weeks, saa hii has become bigger and better. Ndivyo Linda Mwananchi waliipuzilia wakasema itazimika, hakuna mahali inaenda, hawana pesa za campaign. My friend, hawa hawana pesa za campaign, hawana pesa za campaign ambazo ni za kutoka. They don't have blood money for campaigning. Their money is not, it's clean. It's not blood money. Nyinyi mnatumia pesa ambazo mnajua kule mnatoa. Lakini Linda Mwananchi is inaongozwa na wananchi wenyewe.
Inaongozwa na wananchi, they are contributing 10 bob. Clean money from people who are genuine. Sasa vile ambavyo mlisema ya kwamba Linda Mwananchi hakuna mahali inaenda itazimika, it has become bigger and better. Na tunavyoendelea huko mbele itakuwa, it will be a force to reckon with. You cannot ignore that. Na hii serikali kama haiogopi hiyo Linda Mwananchi, ingekuwa haiwatumii goons na haiwatumii polisi kuhangaisha mikutano yao. Vile ambavyo unaona wakihangaisha mikutano ya Gachagua, if Gachagua is useless na hana akili, hamungemtumia polisi na magoons kuharibu mikutano yake. Mnamtumia goons na Linda Mwananchi kwa sababu mnajua kwamba wao ndio wako na ground. Kuna kitu ambacho nimesema tena na nitarudia tena. Mikutano yote inajaa watu wa UDA. Hawa watu wa UDA wako pale kupokea kilicho chao waondoke. Ndio unaona wakiondoka mahali wanachoma t-shirt, wanachoma kofia na wanasema one term. Niliwaambia na sitawacha kusema tena, nilisema ya kwamba Mungu ameondoa neema yake kwa Ruto. Mhubiri yeyote anayemdanganya Ruto ya kwamba yuko sawa ni muongo na upendi Ruto. That one I have said it without fear or contradiction. So kile ambacho nataka kusema ni hiki. ODM ya huyu anaitwa Gen Z hakuna mahali inaenda. Ask that old mzee what does he believe and stand for. Uliza Wanga, uliza Junet, uliza hawa watu wote, uliza ule senator Olekina wa kule, what does they stand for? Except mdomo. Hakuna kitu ingine, ni vitisho tu. Kwa mikutano yao they don't talk about themselves. Mikutano ya ODM hii ya Oburu, they don't talk about what they will do for wananchi. They talk about Gachagua. Wao na serikali ni kitu moja. They cannot do anything without mentioning Gachagua because they have nothing. Hakuna kitu wako nayo. UDA, hiyo ODM, they are visionless. Hawana lolote. Wao wanataka tu wachaguliwe wa MP waendelee kupora na kukula pesa za mali ya wananchi. There is nothing. Are we together? Uliza Wanga, what is your vision for Homa Bay? Na kutoka uchaguliwe, what have you done? Ni nini umefanya? Kuna sehemu hizo zingine mpaka stima hakuko, na nyinyi ndio muko na MP na minister wa energy. Kutoka achaguliwe, mbona hamujawekewa? Mbona mambo yenu yanatangazwa tu rais akiwa juu ya magari? Any declaration that is made by president akiwa juu ya gari, ujue tu ni uongo, it's a lie. Na unionyeshe kitu moja ambayo rais ashawahi tangaza akiwa juu ya gari ambayo imetekelezwa. I mean ODM tulikuwa tunawaogopa, tulikuwa tunajua kwamba nyinyi ndio mnaelewa, you was the alternative government. What happened? Ati munaenda rally zenyu zote, the only person to talk about is Gachagua, na mnaambia watu wengine hawana akili. Sasa nyinyi na wao nani hawana akili? Si nyinyi ndio hamuna akili? How do you talk about somebody ambao mnasema ni mkabila ni nani? Badala mwambie watu wa maeneo bunge yenyu kile ambacho mtawafanyia ama mumefanya. You don't show them ni nini mumefanyia wananchi hawa. Mlikuwa mumezoea kubombea kwenye koti ya baba. Baba is no longer there. Sasa mnakutana na wananchi, na wananchi they never wanted you. They respected Agwambo. Now Agwambo is no more. Some of you are going home. And home hamutawahi rudi tena, munaenda kabisa wa ODM na UDA. Your political career is gone because you have revealed the true character that nyinyi ni mabusy bodies and you have nothing, you are visionless na hakuna mahali mnaenda. Sasa nilikuwa nataka kusema namna hii. Ruto is laughing at you. ODM ya Oburu, Ruto is laughing at you because amejua kwamba nyinyi ni pesa zake mnataka. So atawagawanya hivi, atawapeleka hivi, hakuna mahali mnaenda. Ikifika mwezi wa 10 na mwezi wa 8 mwaka huu, mtakuwa mumegawanya sana. Si mumesikia wanawaambia vizuri sana ya kwamba mjipange ama you shape out. I'm telling you, you are visionless. Mjipange, popularize your party. Kama si hivyo, you are done.
Asante sana. Huyo ni Apostle Levis akizungumzia Linda Wananchi pamoja na Linda Ground ambapo inaongozwa na Oburu Odinga, Gladys Wanga na Junet Mohamed, na ile Linda Wananchi ambayo inaongozwa na Edwin Sifuna, Babu Owino na Osotsi pamoja na Orengo. So ameweza kuwazungumzia hizo vikundi viwili vya ODM ambapo amesema kwamba yani nyota iko kwa ile Linda Wananchi ya kina Edwin Sifuna, ambapo amesema kwamba hiyo ndio Linda Wananchi, hiyo ndio kundi ambalo iko na moyo ya wananchi iko pale kwenye Linda Wananchi, ambapo ameweza kuzungumzia hayo na mengi ambayo umeweza kuyasikia kwenye hiyo clip ambayo umetoka kuyatazama sasa hivi. Kama unavyomjua Apostle Levis ni apostle ambaye anajulikana sana, sio Kenya tu bali Afrika nzima. Amekuwa akitabiri mambo mengi na kwa kweli amekuwa yakifanyika. Amekuwa akisema mambo na kwa kweli watu wamekuwa wakiona matokeo ya yale yote ambayo amekuwa akizungumzia. So ameweza kuzungumzia kina Oburu Odinga, Edwin Sifuna na au viongozi wote ambao umeweza kusikia akiwazungumzia kwenye hiyo clip ambayo umetoka kuyatazama sasa hivi. Sijui una maoni gani kuhusiana alichosema Apostle Levis. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia jioni njema. Asante sana.